Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo umesikika. Kwa jina naitwa Andrew Raymond Kibuyu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Mabibo Farasi, kata ya Mabibo, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefarijika sana kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kuniwezesha kuwepo kwenye hafla hii. Hakika ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha jamii. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Basi tuzidi kumwombea ili tukazidi kuelimisha mtoto wa kike na jamii nzima ikapate kuelimika. Sina mengi zaidi, la kwangu ni hilo, kwa sababu tumeanza na mtoto wa kike tangia mwaka jana na leo tunashuhudia kukamilisha mwaka mmoja tangia kuanzishwa kwa taasisi ya Voice of Eagles. Kwa hiyo niwashukuru sana, nimshukuru pia mwasisi wa Voice of Eagles Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi mlioko meza kuu, waalikwa wote pamoja na wadau washiriki wa tukio hili. Chama cha Mapinduzi tena. Binti mwenye ndoto. Na kwa majina naitwa Jafari Kubecha Mgamba, kama nilivyotambulishwa, ni balozi wa kampeni maalum iliyoanzishwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii inayohusu shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Kwa hiyo awali nilikuwa mjumbe wa halmashauri ya CCM Taifa ninayowakilisha vijana, kwa sasa nimestaafu, lakini ni mwanajamii, nashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Voice of Eagles, kwa maana leo wamenishirikisha katika tukio hili. Mimi binafsi nitoe shukurani kwa niaba ya SMAUJATA kwa kutuona na kutupa nafasi ya kushiriki na kushirikiana nanyi katika tukio hili. Niseme tu kwamba Voice of Eagles, mkiwa mnaadhimisha mwaka wenu kutoka kuasisiwa kwenu, mmefanya mageuzi na mapinduzi makubwa kwa kina dada, hasa kwa kuibua vipaji vyao. Wako akina dada wengi wana vipaji, lakini hatujui namna gani ya kuweza kuvikuza vipaji vyao. Kwa hiyo kupitia taasisi hii naamini wakati sasa umefika wa kina dada kuonyesha vipaji vyenu na jamii kwa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba vipaji vyenu vinakuzwa. Mabinti wengi walikuwa wakiishia tu, binti anapewa ujauzito anaishia anahangaika mtaani, anapambana na mwanaye. Lakini sasa hivi kupitia taasisi hii sasa mabinti mnapata nafasi ya kuweza kujiendeleza, kutambulika vipaji vyenu na kukuzwa. Na niombe tu isiwe ni kazi ya Voice of Eagles, iwe ni kazi ya jamii nzima. Na kama alivyosema MC hapa, huu si wakati wa wanawake kusubiri kuwezeshwa. Mama Samia amekuwa ni champion wa wanawake wote. Historia yake inaonyesha kwamba hakusubiri kubebwa, aliamua kuthubutu na alipambana kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo niwaombe kina dada wote tuamue. Ndoto si ile unayoiota ukiwa umelala, ndoto ni ile unayopambana kuhakikisha inatimia.
Watu wangu wanateketea kwa kukosa maarifa. Sasa unapopata maarifa haya ukiyaweka ndani ukayaacha huko, nao utateketea tu, ila ukipewa maarifa ukayafanyia kazi utakuwa umesonga mbele. Asante sana balozi kutoka SMAUJATA kwa maneno yako mazuri. Na kwa sasa naomba nimkaribishe Dr. Mushi kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha aweze pia kutupa salamu zake fupi. Baada ya hapo nitakuja kuwaleta wanawake wa shoka hapo wazungumze pia pamoja nasi. Dr. Mushi, tafadhali, karibu sana.
Asante sana MC. Kama Sema mwanzo, naitwa Dr. Renatus Moshi kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Mimi natoka kwenye faculty ya kompyuta na mifumo katika idara ya computer science. Kama tulivyoona, tumeona initiatives za ambazo zimeletwa na vijana kama Meshack. Kwa kweli tuna appreciate sana efforts zake, na kupitia nyanja hizo hizo hata pale chuoni kwetu tumeona mbali na kufundisha, basi tutengeneze pia fursa kwa wanafunzi wetu kupata mawazo tofauti kutoka nje ya chuo. Kama mnavyofahamu, katika mazingira ya kianazuoni kichuo chuo, tumekuwa tunawafundisha vitu na vingine ni vigumu ambavyo kiukweli mtaani huwa havitumiki moja kwa moja. Kwa hivyo tukachukua fursa hiyo tukaamua na kutengeneza kundi letu tunaliita IFM Innovation Club. Kupitia hilo grupu basi tumepata namna ya kuwaunga pamoja wanafunzi, wanakuwa sasa na uwezo wa kushare ideas zao za innovation na kuweza kujua ni namna vipi, namna gani tunaweza tukatoka na kusolve matatizo ya kiduniani. Sasa kupitia hilo tukapata nafasi ya kufahamiana sasa na Meshack, na tunaona leo kwa mara ya kwanza tunaanza kuona matokeo chanya sasa. Vijana wangu kama mnavyoona nimekuja nao, tunakuwa na namna sasa wanaweza ka collaborate, wanaweza ka network, wanaweza kaonyesha kitu gani wanacho, lakini pia wakaona mtaani kuna kitu gani ambacho wanaweza kakisolve. Sasa kama tunavyoona hatuwezi kuishia hapa. Juhudi za Mama Samia tunaziona, tunaona namna gani amekuja na solution za matatizo ya kijamii, lakini sisi sasa tunatumia namna hiyo ku collaborate, kuonyesha power of collaboration, ni kwa namna gani tunaweza tukakutana wataalamu na watu wa mtaani tukasolve matatizo ambayo yanatukabili sisi kama jamii. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanafunzi wetu wana cha kujifunza, lakini pia kupitia lecture hii na kupitia namna ambavyo tutapata mawazo tofauti kutoka kwa watoa mada, basi tutajua namna gani ya kuzidi ku move forward kama nchi na kuweza kufikisha ndoto za nchi kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Basi kupitia hayo na nitoe shukrani.
Na vigelegele kwake. Asante. Basi kwa sasa naomba nimlete kwenu diwani wa viti maalum Dar es Salaam. Huyu si mwingine ni Mheshimiwa Beatrice Nyamisango Edward aweze pia kutupa salamu zake. Mheshimiwa Beatrice, tafadhali karibu sana.
Mabinti oye! Binti na ndoto yangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante mgeni rasmi, asante mkurugenzi wa Voice of Eagles Mr. Meshack, asante waheshimiwa madiwani wa viti maalum wa jiji la Dar es Salaam, asante mwenyekiti wa serikali ya mtaa, asante mwalimu wa chuo cha IFM Dr. Asanteni mabinti wote mliofika katika uzinduzi huu wa ugawaji wa vifaa hivi vya leo vitakavyopelekea muweze kutimiza ndoto yenu. Naomba nirudie tena, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kipekee naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kuweza mimi mwenyewe kufika leo katika ukumbi huu wa Karimjee Hall kwa hili tendo kubwa linaloenda kutendeka katika nchi yetu ya Tanzania.
Kiukweli naomba nikupongeze Mkurugenzi Meshaki kwa kutualika tuweze kuongea na mabinti ambao ndo viongozi wa kesho, ndo mawaziri wa kesho, ndo kila kitu cha kesho, ndo wamama wa kesho, wamama wa leo. Na hatutaweza kufikia hizo ndoto pasina kuwa na nyenzo za kufanya kazi. Naomba niwaombe mabinti. Mkurugenzi wa Voice of Eagle Meshaki, nikupongeze kwanza kwa kuweza kuunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari, mwanamke wa nguvu, mwanamke wa shoka, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Vile vile mimi naomba niwaombe kitu kimoja. Leo tunakwenda kupewa vifaa ambavyo, na katika hii siku ya leo kuna ujumbe nimeusoma, wanasema niwezeshe, niajiri, nipe ujuzi, nipe ujuzi, nijiajiri. Niwaombe, sisi mabinti wengi huwa tunakuwa na ari sana, lakini baadaye tunafanyaje? Tunapoa kama maji. Niwaombe kufikia hii ndoto ya Mama Samia, maana Mama Samia saizi amekuwa ni kioo cha wanawake katika kuota ndoto kubwa za nini? Za uongozi. Niwaombe, twendeni tukapambane. Nimemsikia MC hapa, kwa kweli ni ujumbe ulioutoa. Hii slogan ya zamani ya kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, hata mimi binafsi ninaikataa. Ni mwanamke akipambana siku zote lazima afikie malengo yake aliyojiwekea. Mama Samia akafungua fursa nyingi sana. Nafikiri nyinyi wote ni mabalozi hapa na nyinyi wote mmeona kwa macho mama alivyoweza kufungua fursa kupitia elimu ya stadi za maisha ambayo inakwenda kufanyikwa leo hapa kwa kupewa vifaa uende ukajiajiri. Nani kama Mama Samia? Mama Samia oye! Na vile vile napenda nipongeza hata Meshaki, Voice of Eagle oye! Leo na wao wanakwenda kuunga mkono serikali kwa kuweza kutoa vifaa. Nafikiri kila mtu aliyekuja hapa ameweza kujionea pale nje vyeleani tunavyokwenda kuvikabidhi kwa hawa mabinti wanaokwenda.